Chambilecho wahenga walisema ukiclick episode 4, utanwise. Utanwise. What's up my people, this is Steven Gakio, yule jamaa wa mastori, story ngori, episode 4 ndo imelandi. I've been good. Episode 1 ililandi, episode 2 ikawasili, episode 3 nikawaletea guest, yule jamaa wa mabiriani biribiri.
Tumbo imenisokota sokosoko, imenipeleka pelepele, biriani biribiri.
Mabiriani. Na sando hii episode 4, na juu nimeona kukiwa na guest, yani ukiwa na mse unapiga story na yeye, pia we unabambika. Na juu ya hiyo ile kiti fulani imerudi. Na this time round niko na guest, na huyu guest ni mori wangu mbaya, is my best friend, anaitangwa Shiti. Yani Shiti ni morio tu. Na ndio maana nimemuita hapa tuwape story fulani about one famous person. Hajulikani sana lakini famous kwa watu wanamjua. Anaitangwa Kevode. Kevode the guy, yani hakuna mtu kama huyo duniani. So ladies and gentlemen, help me welcome my guest Shiti. Shiti. Oh, bu
Niko hapa.
We acha wewe.
Ndo huyo mimi.
Huwezi ingia show yangu hivyo.
Ndo huyo.
Toka toka uingie tena. Unaingia ka hedgehog. Ingia show. Ngoja ngoja upewe intro. So ladies and gentlemen, help me invite the one and only Shiti. Yo my people, ni aje? So ndo huu mzito wangu amefika finally. Lakini kuna venye umse ameingia design gani?
Mazee. Una mwancho.
Unafaa utoke, unacheki na huko uptown, utoke, acha nikuonyeshe design unafaa kuingia.
Wala.
You see that?
I got you, man.
Sasa hivyo next time juu ukibamba watu lazima utarudi kwa show.
Walai, walai. Lakini unawakunywa hapa nje.
Unasikiaje huko nje?
Story ni ngori tu.
Ni
Oh my God. Wow.
Hapa tu.
Hala. Hii naionanga kwa big screen.
So walai.
Cheza, cheza like amenya bado, lakini imeweza.
Sika minges. Yeah.
Unafanya kazi fiti.
Asante, shukran. Kujituma tu. Na wadau pale bado wananisupport. Kaa wakiona hapa wanapiga like, wanakanyaga hiyo subscribe.
Manze muhimu. Kila mtu pale unaenda unapiga subscription. Manze, manze, manze. Steven Gakio, Steven Gakio.
Life inasonga. So unaitwa nani?
Wa?
Wetin be your name?
My name na Kwaza Waza Kwaku Kwala Kwaza. Zabulaza.
What?
Ala. Mimi naitwa Shitman, Shitman, manze.
Shit man. Mbona tena ni ya certificate ama nini?
Habari ni ya kucheza tu kadi huko nje. Lakini naitwa Mkoma, manze Mkoma, Mkoma.
Kiujoka. Mkoma.
Mkoma wa Maina. Hivyo tu.
So guys, this is my best friend. Ni ninja tu fulani, ninja tu. Yaani manze siwezi explain, lakini is a very good friend.
Lakini mimi ni mngori. Si ndio?
Wewe story yako.
Ni mngori.
Ni ngori.
Ni ngori bana. Anacheza nini?
So leo kaa venye mnasoma title inaitwa Kevode the guy.
Manze.
So Kevode alikuwa beshte yangu wa kwanza Thika. Nikaambia huyo msee, yani Kevode, umepatana msee kwa huyo duniani?
Kevode naye ni mngori juu pale hivyo ule boy.
Kevode
As in ni yeye tu, Kevode ni Kevo. Kevo ni Kevo.
ni only one Kevo.
Only one Kevo.
Tumekam hapa kuambia story za Kevode. Yani hii kitu iko scripted, ni vitu tume experience in real life.
Manze.
Kevode did this and this and this. Acha niwape story kidogo ya Kevode. So nilikuwa fresh, just nimefika campus. Kevode akakaa akanigotea. Ambia ni aje? Kaambia fresh bro. Sio nimetulia, unajua stranger kuna ile approach fulani.
Manze, ile hamna pressure.
Ambia unakaa morio mjanja. Kashanga unajua amenigotea, alafu sentence ya pili ameniambia hivyo, unakaa morio mjanja. Nikamwambia unajua hizi kata hiyo ni kaa compliment.
Manze, wewe ni mjanja una, of course, ni mjanja.
Mimi ni mjanja.
Ni mjanja.
Kaambia tuende hivi lap. Si tukaenda lap, tukaenda lap, na tangu hiyo siku Kevode became a very close friend of me.
Get out of here.
A very close friend of me.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
A very close friend of me.
TV register my SSC. But don't my ambitions. But if it doesn't, oh my God.
Sasa ndo tukakam tukajenga squad yetu pale tukiwa no msee pale Noma Entertainment.
Yeah.
Na Kevo niko sure umemcheki Sheng O'Clock. Ebu we search tu anywhere, IG, YouTube, FB, Sheng O'Clock.
Jamaa.
We hiyo ni content ya Kevo, that's Kevo.
Kevo, only one Kevo.
Si experience ya Kevo sasa zinaweza anza tuambie Kevo vitu amedui maisha.
Juu Kevo nayo kitu tunaweza washua, jamaa amefanya maajabu.
Kevo na si ati ni mzee, he's just 20 years, 2021 hapo, 21 if I'm not wrong.
Na kuna days, kijana mdogo 20 20 2021, yeah. La kijana ni msharp mbaya pale hivyo high school alikuwa amewanyorosha.
Huyu jamaa ni gangster lakini ni machopi, chopi, yule alikuwa aitwa Chopi, he's bright.
Ni bright, ni bright, ni bright. Afu jamaa ka Kevode, nakumbuka ile instant fulani, si tulikuwa tunafanya mascom, Kevode alikuwa anafanya business ama alikuwa na do nini?
So Alikuwa afanya business BCom sijakosea.
BCom or something, alikuwa anafanya degree sitaisahau. So si tuko daro hivi, day ya kwanza, ya pili, ya tatu zimefuatana hivi mpaka classmates wanajuanga Kevo ni wa daro yetu. Lakini Kevo si wa daro yetu, basi Kevo ni wa BCom, ni vile tu anakujanga anakuwa na sisi ewa.
Mabeshte wake wote tuko hapo.
Ah.
Bedhe Kevo, unajua hadi nakumbuka kuna daro fulani Mode aliuliza, "Anybody has a question?"
Yeah.
Karibu Kevo inue mkono na mse afanyi kosi yetu.
Jamani mshapa anataka mbona tuulize.
So unasikia Kevo, there is only one Kevo in this world. De fulani na ni wapango, msiwaisahau Kevo wapango.
Ni yeye tu na ni wapango. Ni wapangaji.
De fulani tulikuwa tunapiga lap tu ile tu ya kiumorio. Sana naona kitu inachoma picha kwa Kevode, lakini sitaki kumwambia. Nikasema, ah, huu ni morio, acha tu nimwambie.
Jeleza jamu. Kabaya kabaya.
Kaa mbaya mbaya. Nikaambia Kevo, Kevo unajua alikuwa itika, Kevo, mbona umevaa hii t-shirt nyuma ikiwa mbele? Akajiangalia hivi. Akasema, ala, manze skin nimeishi kuvaa hivi sijaona hii tag iko hapa. Kuuliza, bro, really? Yani ukifua unavaa, alafu unajua venye hii tag ya nyuma venye inasumbuanga mtu.
Unafuanga hata. Yusumbua. Yeye hajaifeel.
Yeye yake anavaanga mbele, nikaa chain fulani. Nikaa chain fulani.
Ni kaa chain fulani.
Ako tu sawa.
Yako fiti.
Na kuna day fulani, sijui nilikuwa, sijui I guess tulikuwa chuo hiyo time tulikuwa MKU.
Only one Kevo. Aha. Eh. Aha.
So tumekaa hivi kuna mademu wanapita pita, wamevaa ni Friday wamevaa fiti.
Aha.
So tumepima hivi, demu akapita ako na haga vizuri ameweza.
Eh.
Kevo alimuona hivi akashtuka akaoga uso. Akaenda kuosha uso.
Ndio kuonaga.
Ila akaosha uso. Wow, wow, ujaona hiyo haga? Ah, jo.
So dem hata angejua kitu kayo angesikiaje? Ati mtu amekuangalia tu hadi akoga uso confirm kani ukweli.
Adi. Adi. Kevo ni hakuna msee mwingine anaweza fanya hivyo, ni Kevo tu.
Kevo usikii ni mnoma design amecome up na ngeli yake.
I am the one, the way your son don't need a.
Wow.
Like for instance, sikatseme nikwambie, jana tulienda mahali fulani, jana tulienda tao tukachukua kitu fulani. Kevo ye in his statement atakwambia jana tunaendanga tao tunachukuanga hii kitu fulani. Sasa alikuwa nipe story kitu tulifanya 2 years ago, alafu ngeli, hiyo ngeli ilikuwa inaitwaje? Ngeli ni ya kufanyanga, yani ni kitu often.
Kitu umezoea, ni kitu umefanya the first time.
Wewe unajua ulifanya once ati tunaendanga tunalewa hiyo siku na mlifanya 2 years ago, unashanga hapana. Ndo nikamuuliza Kevo, hii kitu si tulifanya once? Akasema sasa ndio maana tunafanyanga hivi. Kevo, only one Kevo.
Ah, Kevo achana eh. Kevo ni ngori tu in such a way that kaa ile date kwa tumeuma seti pale hivyo. Yaani tumekaa tu tupumzike, lakini tunajua kuna place tunafaa kwenda, tunamwambia, Kevo, place ina bamba lakini juu kuna kitu tunataka kwenda kufanya itabaki tu tuende kwanza. Kevo, oh, lakini kwa nataka tutoke saa 10. Sasa hiyo ni saa 6.
Saa 6 tumeseti hadi saa 10.
Saa 6 tumeseti mpaka saa 10 ndo akuwa amechill. Kevo achana.
Unachilaje siku kaa 3/4?
Alafu akasema, hii form ni kaa inadai.
Na umekaa aimlessly. Hiyo ni kaa aimlessly.
Kwanza iko place fulani kuna roundabout. So magari tu zinapita, alafu kuna movement ya wase.
Zinapita tu.
Kevo niliona hiyo place imeweza mbaya.
Kevo usikii kuna day fulani tuko story kitchen, yeye anaosha vyombo, mi na rinse.
Sa anaosha mi na rinse nikiekanga. Sa tuko story. Usiki Kevo tuliosha tuliosha, tukamaliza kuosha kila kitu. Kevo akaosha, unacheki kale katini fulani mnaekanga vitu za kuosha. Yeye akaiosha na akanipe ni rinse. Na nikaeka mi sikuload. Sasa ndo tumemaliza, anaanza kuitafuta. Naambia ah yeah. Usiki tuliosha kitu ya kuweka hizi vitu. Na Kevo sasa yako serious, yako tu fiti.
Usikina de fulani Dante, ilikuwa oh Dante. Dante ni mri fulani hapo pia na yeye ni criminal tu.
Pia Dante. Dante.
Hey.
Kaa na mama yako. So Dante ameamka ni morning akona dare ya madam alikuwa anaitwa Madam Faith Ngure. So Dante amepiga luku fresh, trouser yake maridadi kabisa iko sawa. Alafu akavaa bag fulani hapo ilikuwa anavaa, ilikuwa na box tatu. Hiyo bag ilikuwa na book yangu, yako na ya Dante.
Acha kusema ukweli.
Ilikuwa tuna bag moja. So Dante hapa hivi Kevo hakuwa na daro hiyo time. So Kevo amempimia kwa mattress hivi, akaona Dante anaenda class, akamwambia, "Eh Dante, hiyo trouser kwanza imwambia, hiyo mgudha yako imeweza.
Mogotho.
Sikibit unipeni tumiange kama rag." Usikii kila mziani.
Ni asubuhi 6 mnaenda class.
Na ni kitu ya kwanza, manze.
Ameamka hadi akwambia good morning. Dante usikia aliangalia Kevo hivi.
Aka.
Nimeng'ang'ana kupiga drip. Wewe unaona hii toja nimevaa hii ni rag tu.
Manze. Akiwa chana.
Alafu unakumbuka akiulizwa reason. Usikia aliulizwa na Dante. Dante ni ile hadi anajihurumia. Uliza mbona tena? Ah, nimeangalia hivi nikaona inakaa kunyonya maji.
Alikunyonyo maji.
Tinkiosha nifanye hivi. Ah, inang'arisha. So mse ameamka ni 6 asubuhi, ndio kitu ya kwanza amenote.
Ai, Kevo.
Kevo, only one Kevo.
Alafu kuna day fulani, hata hiyo day mlikuwa na yeye. So hawa wasee wanataka kwenda tao, wachukue mat, waende Nairobi. So Kevode akaona gari fulani inaenda Makongeni, akasimamisha akauliza, wapi Makongeni? Akaambia huyu msee, zizi, Steve, tuingie tuende tu Makongo. Tupande tu ya direct tao. Na sasa hiyo ni 6, I guess ilikuwa
Ni 6:30 curfew ni ya 8 na ni ile time Thika Road watu wanafungiwa.
manze
Namuuliza bro, rada. Ati hadi Makongeni. Alafu unapiga hesabu jam imeshikana hivi muende na hiyo jam. Ili sasa mchukue gari ya tao na gari ya tao mnaweza chukulia hapo.
direct.
Kevo, only one Kevo. Nani ule Kevo wa Masheng, Sheng o'clock.
Manze. Huyu jamaa anaongea lugha zingine hata huwezi elewa.
Msee anaweza kuongelesha sentence ubaki. Eh? Unasemaje? Kevo usikii kuna day fulani. Kevo alikuwa na simu fulani hapo. Simu hata sikuwa haijulikani brand ni yetu, wanajua hiyo simu ni gani. Juu hadi sijui alibuy wapi.
Alikuwa anaipenda vibaya sana.
Alikuwa anaipenda. Sasa day fulani akakaa jioni, simu imeisha charge. Kaambia Steve, hebu nidungie hiyo simu kwa nari. Simu nikamsundia kwa charge. Akaiacha icharge usiku yote, nikasema yenyewe msi atakuwa na siku busy kesho, acha simu ipate nari. Si simu ikaja usiku yote. Asubuhi akaamka, akalenga simu. Ikaendelea kaa kwa charge siku yote. Sasa ikapiga 24 hours. Akaiacha kwa charge bado ya usiku, ikapiga 36 hours. Ikaendelea, sasa alichukua the following day jioni after 48 hours. Alafu unasikia anachukua anaangalia ati kaa imejaa charge.
Chai. Chai. Continue.
Siku ya tatu.
Sasa sijui aliona, sijui nini ilikuwa imedu, ilikuwa 100 lakini beta ilikuwa isha haraka. Sikashika 99 akiwa hapo akasema acha nirudishe ifike so. Wow, siki simu ililipuka. Twa! Beta ikaruka juu, ikaangusha mavikombe manini na simu ilikuwa kwa nari.
Ai, Kevo.
Simu ikazima hivyo. Alafu the funny thing, after 5 months, Kevo aliamsha hiyo simu na bado inafanya kazi hadi wa leo.
Wallahi mpaka wa leo. Na hiyo simu ndo natumia mpaka.
Ndo anatumia.
Lakini beta ilibust vibaya sana.
Flash Kevo.
Lakini kuna day fulani hata nakumbuka, I guess bado tukiwa kampo.
Ililipuka kama bomu.
Time fulani hapo, show imebamba, wasee wame nice. Hiyo day tulikuwa tumezikemba hiyo day, tulikuwa tumezikemba, tulikuwa fiti.
Zilikuwa zina gulp tu.
Tulikuwa matings vibaya sana. So zao zikawa show, hata si zao, acha nisiseme zao.
Zetu. Zikati sasa wanaweza piga performance mbaya. Hapo time tulikuwa tunajiona, si ni wale wabaya huko. Wase wakaenda wa perform. Wase si wasanii, si poet, si anything. Wase kufika pa hivyo na wakaintroduciwa, introducing Kevin and Daniel.
Dante, da jina ni ID.
Naitwa Daniel. Si tuko pale wase wawili ndo arena.
Tuna psych maboys.
Tumeinua mikono juu hivi.
Wao ni mamorio wetu.
Wase wanashangaa. Kwani wanaenda kufanya?
Na alafu ni wajulikani, ni ma surprise artist.
Hakuna msi anawajua. Wase show yenye imepita ilikuwa so nice, wase wali feel poa tu sana.
Hype imejengwa already.
Mabro amefika pale, wacha nikuambie.
We! Acha tu.
Nasemanga simple boy. Wow.
Kwanza mic ilichukuliwa ile unachukua unaweka hapo unasikia ati
Nasema Kevo flash flash.
ni Dante hapa. Na Kevo.
Akapiga performance 2 minutes, wase wameboo. Wameboo. Usikizi manze mimi nibaki tu nimewatoka roho safi, kabaridi tu.
Manze nyinyi ni mamorio lakini kidogo uongo.
Lakini haiwezi.
Kevo alafu sijui kwa kumbuka belt fulani ya Kevo alikuwa anapenda kuisag chini. Sa belt ilikuwa inafaa kuwa imeandikwa off white. Lakini imeandikwa off white. Tiko mbele ya ai.
Hapo Kevo anateta anasema, ambia Kevo hii kitu yako ni imbo.
Kevo.
Ai Kevo anasema, ai nini?
Oi, oi, designer.
Hii kitu unajua ni kama hii ni designer mbaya.
Tunamwonyesha jini white imespeliwa whitie na analenga bado. Alafu kuchachisha anaiangusha hapo kwa whitie.
Ala inakuwa utire ndo ina land hapa kwa
Whitie. Samsi akipita, whitie.
lakini Kevo hapana.
Kevo is one in a million manze.
Usiki Kevo ni ule mse una expect hata mkiwa na yeye place anaweza fanya just anything. Akuwe tu ni yeye, lakini usikii ile design wase utoa kamasi hivi. Unaona mse anafanya ta ta one time. Na ako so comfortable. Kevo mtasimama na yeye place tu hivi hata mnaongea na mzazi, hata mzazi anakuuliza direction. Mko kaka tu hiyo usikie Kevo amefanya kitu kaa hiyo, hata kama sha sha na kama ati unasema ati ulikuwa unasema nini?
Jesus Christ.
Na conversation naoni kaa ni big deal, naoni kaa ni issue.
Yako fiti.
Na akifika Kevo mbona ulifanya hivyo? Walai nilichoma.
Ah, yeah.
Hizo.
Liza Jo.
Tunaweza tafuta huyu madam tumwambie. Sikuangi hivyo. Lakini Kevo ni ngori.
Kevo manze.
Kevo ngori.
Na ili muamini Kevo ni mnoma, nataka niwape one task. Wenda tu social media platform yote, search Sheng O'Clock. Sheng O'Clock ni content ya Kevo, ni ali kama na hiyo show imekuwa IG for a while. Yani tu ni majina za Sheng. Vitu tu huwezi elewa tu. Anatumanga tu hizo majina unauliza, wenyewe.
Lakini utacheka tu, utajibamba, uta nice.
Jina hujaisikia. Hiyo ni content yake, ndio msupport ucheki. Yenyewe Kevo, there is only one Kevo.
One Kevo ni one Kevo.
Na jio story ya Kevo. Hiyo story ni ngori.
Hiyo story ni ngori. Lakini wase ni nice nimekuwa hii mtaa.
Mwenyewe, karibu.
Unaona hii kiti? Kiti ni ya wale wabaya.
Hiyo kiti sijui.
Na si ningekaa kwa hii ndo ni go round.
Stick to your lane. Ama utazunguka mara once.
Le naweza inakaa kudai inakaa.
Kuja, kuja. Najua hii dunia kila kitu ni kujaribu.
Unajua hii kiti naweza keyo na sijaikania kiti inapiga dua.
Au uliona Embarambamba vitu wanafanya?
Wacha naye. Huyu jamaa ako mavitu. Lakini inakaa fiti.
Unasikiaje?
Sasa si utoke nimalize show.
Unasikiaje? Utamaliza?
Toka nifanye ile ni Steven Gakio, one time story ni ngori, season 4.
Alafu umeona ile namba ilikuwa hapo before ingie show.
Umeanza kuchangisha.
Inafaa kuwa imeongezeka.
Umeanza kuchangisha.
Wadau, akipiga hiyo outro fiti, umu invite. Mi hata si mimi nitamwambia comment umse amebamba arudi.
Lai.
Round 2.
Tutakutana manze, manchoka.
Q Kevode.
Wadau, it's been nice manze kuwapata hapa hivi. Hapa ni Steven Gakio. Huyu msanii anakuweka na rada tu, ako fine, content yake iko trend YouTube. Subscribe hapo hivyo, mpe hizo ma thumbs up akujengee siku, si ndio? Aital, si ndio? Baadaye. Alafu tena si uniite before to alafu shout out to producer Gigi. Anafanya vitu matata sana hapa nje.
Leta producer kwa set.
Producer ngori sana. Huyu usitake producer usicheze, lakini haikuwa amekei hiyo. Manze, hizo. Mkuu, hapana. Sema. Alafu
Jiji achana.
sema we'll be back after the break.
Amesema ni good night. Haya, lala.